Sio huyo. Mimi naenda kanisani kumwabudu Mungu Yesu Kristo.
Kabla hujaondoka. Wawili.
Ni wawili lakini kuna watatu tunasema Yesu kuna nani Yesu huyo Mungu, kuna Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Hao wote watatu.
Unaabudu hawa watatu. Hiyo unaona kama kuna mwanga hapo.
Ametudanganya.
Sasa ungemshauri vipi huyu? Akae bila dini ama azidi kuwa Mkristo?
Abaki bila deni huo. Ama inge dini ya Uislamu tayari.
Sasa wewe kwanza kuwa Muislamu, alafu huyu tutamrudisha, huyu kumrudisha sio kazi kubwa, kwa sababu kwanza huko alikoenda hata haelewi ameenda kufanya nini.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Akamwambia khairu a'malin wajadtuha inda Allahi min tandhifi almasajid, mimi katika amali bora niliyoikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni kule kufanya kazi ya kusafisha msikiti. Hawa wamefanya kazi waliosafisha msikiti. Je, wale waliojenga msikiti? Je, wale watakaoisimamia msikiti? Je, wale ambao wataiamirisha msikiti wana jaza gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jaza kubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu kwamba ni watu wa iman aliposema, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nikimaliza mazungumzo yangu katika kuonesha fadhila za wale wenye kuimarisha nyumba hii, nataka tu kidogo tuangalie wakati wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Alipoingia Maka bwana Mtume, ilikuwa ile Al-Kaaba wenye funguo ni kabila la Bani Shaiba. Ikawa Uthman ibn Talha, huyu ni sahaba kabla ya kusilimu, yeye ndiye akawa ana zile funguo za Al-Kaaba na ndio wenyewe wanaoshughulikia Al-Kaaba na kuiamirisha Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hijra, kuna siku alimwambia Uthman, nifungulie pale katika Al-Kaaba na mimi ni swali. Uthman akamwambia, afadhali niwe nimezikwa niko kaburini kuliko mimi kutoa ufunguo kukuachia wewe uswali pale. Bwana Mtume akamwambia, hamna neno, lakini Uthman nakwambia kuna siku utakuja wewe utake nikufungulie na ufunguo utakuwa uko kwenye mkono wangu. Akamwambia ajabu kubwa hiyo. Ikafika wakati Mtume alayhi salatu wassalam baada ya hijra akarudi katika mwaka wa 8 kuja kufatihi Makka. Alipokuja katika mwezi wa Ramadhani, ikawa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka funguo za Al-Kaaba, na aliyenayo funguo hiyo ni Uthman ibn Talha, na yeye ni kafir wakati huo mwisho. Hawa Bani Shaiba ndio wenye funguo, na mpaka leo ukienda Maka ila Al-Kaaba ikitaka kusafishwa, wanaokuja na funguo kufungua ni kabila la huyu sahaba Banu Shaiba, Banu Abdiddar. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akawa anataka kuitumia Al-Kaaba, lakini funguo hamna, funguo ina huyu bwana anaitwa Uthman bin Talha. Akaamrisha funguo ikachukuliwe, akatuma Ali bin Abi Talib katika riwaya ya Umar. Akenda Ali bin Abi Talib akamwambia lete funguo za Al-Kaaba. Uthman akamwambia siwezi kukupa funguo hizi, funguo hizi ni zetu sisi, ndio tunaoamirisha msikiti huu, sikupi. Ali bin Abi Talib akamtia nguvuni, akampokonya kwa nguvu ufunguo, ukaletwa kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume alipoletewa ufunguo ameukamata kutaka kufungua Al-Kaaba, mara Jibrili akashuka. Jibrili akashuka na aya katika Suratu Nisa, akaambiwa Mtume, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl. Akaambiwa kwamba regesha sasa hivi Muhammad ufunguo kwa mwenyewe, hii ni amana ya wenyewe, wao ndio wenye funguo, kwa nini umechukua kwa nguvu? Funguo iregeshwe kwa Uthman ibn Talha. Mwenyezi Mungu akwambia, anakuamrisha mutekeleze amana kwa wenyewe, na mkiwahukumu watu muhukumu kwa uadilifu. Funguo akaregeshewa Uthman. Uthman ibn Talha alipopewa funguo zile akastaajabu, akamwambia Ali, umekuja kunitia nguvuni, umekuja na vititi na vishindo, ukanilazimisha, ukanipokonya ufunguo. Mbona sasa hivi umekuja unaomba radhi, unaniomba samahani na umeregesha ufunguo kwa sababu gani? Ali bin Abi Talib akamwambia Uthman, inna Allaha qad nazala bika Qur'anan yutla ila yaumil qiyamah, Mwenyezi Mungu ameleta Qur'ani itasoma mpaka siku ya Kiyama kwa sababu yako. Akamwambia aya gani? Akamsomea inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Mtume ameambiwa alete amana kwamba nyinyi mnatambuliwa Mwenyezi Mungu, pamoja kwamba hujasilimu, kwa kwamba anatambua nyinyi mnasimamia msikiti huu. Uthman bin Talha aliposikia kwamba Mwenyezi Mungu amemjali na kujua haki yake pamoja na ukafiri alionao, pale pale akasema wallahi inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kuanzia leo mimi naamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Dini hii inatambua haki. Angalia watu ambao wanasimamiwa nyumba hizi wanavyotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu watujalie ni wenye kusikia mawaidha na kufuata yale mema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرض عن أربعة الخلفاء الراشدين وكافة صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداءك الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أكبر وأقم الصلاة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Leo tuko hapa Kilifi katika mwaliko wa kufungua msikiti ama ufunguzi wa msikiti Masjid Salam, msikiti ambao mnauona tuko hapa ndani yake. Mashallah, msikiti unapendeza na Waislamu wamefurahi. Kwa hivyo tuko hapa alhamdulillah kwa ajili ya ufunguzi huo, pamoja na kushirikiana na Waislamu wenzetu hapa.
Na vile vile sasa hivi ni baada ya kuswali salatul Juma. Kwa hivyo watu wote hapa wamefurahi, wameswali salatul Juma, na kama ninavyoona upande wangu wa kulia huku watu wengi wameweza kufuatia, ama watu wengi wameelekea kule kwenye, nasikia kuna tabaruk, kuna chochote ambacho kina wanategemea cha kutabaruk. Kwa hivyo inshallah ukiona watu wamejazana upande huu, kuna riziki inapatikana hapa. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mimi naitwa Ramadhan, na ni vizuri kwanza tujuane kuanzia hapa. Nasikia malalamiko kidogo. Bro, unaitwa nani?
Moses.
Moses.
Mm.
Okay, mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Moses naye ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Vipi leo umetembea msikitini au ulikuwa umekaa mbali mbali?
Mimi nilikuwa mbalimbali, nimekuja tu kupata watu wanatoka.
Okay, huyo ni Moses. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Katosholo.
Katosholo.
Eh.
Naona ndo hizi ndo zinaitwa Katosholo ama wewe ndiye Katosholo?
Mimi ndo Katosholo.
Aha.
Ah.
Na wewe ni Muislamu ama Mkristo ama huna dini?
Mimi sina dini yote. Ah.
Okay, utapata tu, sijali. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid. Yes.
Muislamu.
Mimi Mkristo, nilikuwa Mwislamu alafu nikabadilika kama Mkristo.
How? Yani nini kilikufanya ukaacha Uislamu ukawa Mkristo?
Sina sababu, lakini nilikuwa tu tayari Mkristo, nilipenda kubadilika kwa Mkristo nikakuwa Mkristo tayari.
Wewe niambie kilichokuvutia ukaacha Uislamu ukawa Mkristo.
Hakuna kilichonivutia.
Unaonaje urudi uwe Muislamu? Kwa sababu sasa huko umekwenda huko hakuna kilichokuvutia, na katika Uislamu kuna vitu vingi vya kuvutia.
Pia kwenye Ukristo kuna vitu vingi vya kuvutia, kila dini kuna vitu vya kuvutia.
Sawa, subiri hapo hapo Bwana Rashid. Katosholo unalalamika eti hujapata mdonyo. Nini maana ya mdonyo?
Ni chakula. Chakula ndo inaitwa mdonyo kilugha yetu.
Lugha ipi hiyo?
Ni lugha huku mtaani tari ndo tuita mdonyo.
Aha. Sasa kwanza kabla ya mdonyo tuongee mambo ya dini, kwa sababu leo tumekuja msikitini na ukiona watu wameenda msikitini hasa huwa wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unasema huna dini. Unaonaje uwe Muislamu mwenzetu? Kwa sababu Uislamu ni dini nzuri, dini ya watu wote, dini isiyokuwa na ubaguzi, dini inayoelekeza watu katika njia sahihi.
Ah, siwezi kuwa na dini yoyote kwa sasa, sijakuwa tayari
Yani kukaa bila dini na kuwa na dini ni wapi unaona kuna hatari kubwa?
kukaa bila dini.
Unaamini kuna Mwenyezi Mungu?
Naamini kama kuna Mwenyezi Mungu. Ah.
Na Mwenyezi Mungu amekuumba kwa lengo gani? Uje upate mdonyo basi au?
Kupata mdonyo hivyo hivyo. Si ndio hivyo jamaa. Ah.
Sasa subiri, alafu baada ya kupata mdonyo na sababu mdonyo uisha, wewe una expect utaenda wapi baada ya maisha haya?
Tenda mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ah.
Bila dini.
Bila dini tuamini Mungu yuko. Au si?
Hivi kwa unafikiri dini maana yake nini?
Asijue.
Ama fikiria kama chama tu unaweza ukajiunga ama usijiunge?
Ni kama chama tu hivyo hivyo.
Sio kweli. Dini ni njia yako wewe kumfikia Mola wako ama kufika katika uzima wa milele, kama vile Wakristo wanasema uzima wa milele ama ufalme wa mbinguni. Sasa wewe ukiwa Muislamu ukamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha, utapata hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu, yani paradiso. Lakini usipomwabudu Mwenyezi Mungu kafuata dini yake inayokuelekeza kumwabudu, utapotea, utaenda motoni. Unajua kuna moto na pepo.
Kuna moto na pepo. Moto ni ule moto wa kuwa wateketezwa hivyo hivyo.
Wataenda watu waliofuata dini au waliopinga dini.
Ah, tapo sielewi kabisa.
Ukikataa kuwa Muislamu utaenda motoni, lakini ukiwa Muislamu Mwenyezi Mungu anaahidi utaingia peponi, paradiso.
Na ukiwa Mkristo je, ndo utaingia huko nini ama huko motoni ama paradiso?
Wapi? Labda tumuulize Rashidi aliyekuwa na Muislamu akaacha Uislamu. Huyu mdonyo, mtu wa mdonyo huyu.
Anataka kujua, je, ukiwa Mkristo utaenda peponi ama utaenda motoni?
Kwa Mkristo enda uendi peponi, uenda kwa Mungu tu, kwa Yesu Kristo.
Kwani peponi ni wapi?
Peponi sijakujua maana sijawahi enda. Kama ningekuwa niliwahi enda basi ndio ningekwambia, lakini mimi sijawahi enda, kwa hivyo sikujui huko.
Sasa sisi Waislamu tumeambiwa katika Qur'ani, ukisoma katika sura nyingi tu na aya nyingi, lakini hasa katika sura ya 43:68 Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mliokuwa wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu walioziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mkaruzukiwe humo bila hisabu. Kwa hivyo sisi tunaahidiwa kuingia peponi paradiso. Hasa wewe, hebu mwambie huyu Katosholo wapi Wakristo wanaingia peponi, anataka kujua, ama paradiso wapi wameahidiwa,
Kwenye wameahidiwa kwenye Biblia ndo hapo ndo wameahidiwa.
andiko gani?
Sijajua kama ni andiko gani, lakini wameahidiwa, sijashika kama ni andiko gani.
Wewe enda kanisa wapi?
Mimi naenda hapo nani hapo kwa mwangu hapo.
Na ukienda kanisani huwa unaenda hasa kufanya nini wewe Bwana Rashid?
Kumwabudu Yesu Kristo.
Badala ya Mwenyezi Mungu.
Wote wawili.
Wote wawili. Aha. Unasikia huyu anaenda kuabudu nani na nani?
Anasema wote wawili.
Mpaka ukashangaa.
Mpaka mmeshangaa kabisa. Wote wawili sijui nani na nani.
Hebu nani na nani?
Nani Yesu Kristo na Mungu.
Hata kama wewe sio Mkristo na sio Muislamu, kidogo lazima utakuwa umesikia sikia maandiko, si ni kweli? Umewahi kusikia nabii anaitwa Musa kama huyu?
Nimesikia.
Na akapewa amri ngapi?
Hai. Amri 10.
Amri 10.
Ya kwanza inasemaje?
Sijawahi jua kama kwanza inasemaje.
Na unajiita Mkristo. Unajua inaweza kuwa unajiita Mkristo kumbe kazi yako kujaza viti kanisani.
Hiyo najua hiyo.
Haleluya! Wewe ni wale wa kusema amin, pigia Yesu makofi. Unapiga makofi bila kuuliza kwani Yesu ni MCA ama ni governor. Unapiga tu makofi bila kuuliza. Ndo wewe?
Mi sio huyo. Mi naenda kanisani kumwabudu Mungu Yesu Kristo.
Kabla hujaondoka. Wawili.
Ni wawili lakini kuna watatu tunasema Yesu kuna nani Yesu huyo Mungu, kuna Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Hao wote watatu.
Unaabudu hawa watatu. Hiyo unaona kama kuna mwanga hapo.
Ametudanganya.
Sasa ungemshauri vipi huyu? Akae bila dini ama azidi kuwa Mkristo?
Abaki bila deni huo. Ama inge dini ya Uislamu tayari.
Sasa wewe kwanza kuwa Muislamu, alafu huyu tutamrudisha. Huyu kumrudisha sio kazi kubwa, kwa sababu kwanza huko alikoenda hata haelewi ameenda kufanya nini. Nasikia anasema kuna wawili, sijui kuna watatu, 2 plus 3.
2 plus 3 ni 5
Kwa hivyo huko wewe unaenda kuabudu wangapi?
huko. Sasa umeniambia 2 plus 3 ni 5.
Unajua yeye ndo ametuambia mwanzo anaabudu wawili mpaka ukashangaa. Kisha akasema kuna watatu.
Watatu sasa tuelewe.
Sasa ndo mimi nachukua ile 2 plus 3, sasa nashindwa itakuwa 5 na itafika mpaka 7. Hivi Uislamu, unajua Uislamu ni nini? Sababu unasema uliacha Uislamu ukaenda huko.
Sijawahi jua Uislamu ni.
Na ulijikutaje huko kwa Uislamu mpaka ukapewa jina Rashid?
Huko kwa Uislamu. Mimi nilizaliwa tu nikakuwa pale yale mazingira pale mtaani watu wakakuwa wanaenda msikitini tu wote, na mimi kajiunga kuwa naenda msikitini.
Wakakupa jina Rashid.
Kwa hivyo kajishtukia niko Muislamu, alafu nikakuja kuja change sasa.
Mara mwisho kwenda msikitini vile ulikuwa unafuatafuata watu ilikuwa lini?
Sijawahi jua kwa kama na miaka mingi sana.
Katosholo, umewahi kwenda msikitini
Nishawahi kwenda.
kufanya ama kutafuta mdonyo?
Sikutafuta mdonyo, nishaenda mpaka nikaswali hapo ndani.
Leo mmepata fursa ya kuingia msikitini?
Hawa sikupata.
Musa, Moses, unasemaje? Umewahi kuingia msikitini?
Bado.
Unaonaje leo nikuingize msikitini utembee kidogo?
Sijui kama dini yangu na yenu itaruhusu kwa sababu mimi ni Mkristo.
Kwani kuna makosa ukiingia msikitini wakati Yesu alikuwa anaingia msikitini?
Hapana.
Nataka niwatembeze msikitini dakika 3 alafu mjiangalilie, na kama kuna mtu atakuwa na swali ataniuliza.
Sawa.
Ni sawa Bwana Rashid?
Sawa.
Na wewe Bwana Katosholo wa Mdonyo, twendeni msikitini.
Oh. Oh.
Twende msikitini. Nani mwingine Mkristo anataka kuingia msikitini? Ah, njoo Rasta. Ah, kuna Rasta hapa. Mimi naitwa Ramadhan, na wewe?
Mimi naitwa Jeffa.
Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Unajua leo mimi nawakaribisha Wakristo msikitini ili watembee wajione, na kama kuna swali lolote wangependa kuniuliza kuhusiana na Uislamu ama msikiti wananiuliza. Uko tayari twende msikitini kidogo?
Kuona kama ni kuingia kuona ni sawa.
Ah, njoo tuone msikiti, alafu utaniuliza maswali kama kuna maswali. Nani mwingine? Ha? Lakini mdonyo hakuna eh? Njoo. Njoo wewe. Silimu. Lakini hujai kuwa Muislamu, si ndio?
Sijawahi kuwa Muislamu.
Lakini saa hii unasema uko tayari kuwa Muislamu.
Niko tayari lakini si ndo nimekwambia ninafikiria.
Kwa hivyo tukupe muda ufikirie, alafu utaamua.
Nitaamua. Lakini si vibaya kusilimu. Kusema si vibaya kwa Muislamu.
Sio vibaya na ni haki yako. Unasemaje?
Ni sawa.
Lini?
Kesho.
Sema inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo kesho unaniahidi utakuwa umefanya maamuzi, si ndio?
Kesho nitakupa jibu mwafaka sana.
Haya, unamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu ukinifikisha kesho mimi nitakuwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, nikifika kesho mimi nitakuwa Muislamu.
Basi mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie, niongoze niwe Muislamu.
E Mungu niongoze niwe Muislamu.
Amin. We, mbona umekasirika?
Sijakasirika.
Tunakukaribisha.
Asante, asante.
Kwa hivyo hamna swali lingine kuhusiana na chochote kuhusu Uislamu ama hapa ndani ya msikiti?
Tuna.
Lakini umeona tunakaribisha, tuko watu wazuri, si ndio?
Kabisa.
Isipokuwa mdonyo.
Mdonyo
Sasa mdonyo, yani hebu eleza watazamaji nini maana ya mdonyo hasa?
ni chakula, yani chakula cha kukula ndo tunaita mdonyo.
Unajua waliokuwa wanapata ni wale walioingia ndani, wakati wanatoka wakawa wanakabidhiwa huo mdonyo. Sasa nyinyi hamkuja, ndio maana hamkupata.
Na sahihi bado viko kama vimeisha.
Sasa tutaulizia, lakini mimi sidhani, maana hata wenye walikuwa wanapatiana pale sinaona kama ndo wameshaondoka.
Na swali lingine ni hivi. Hapa ndani kuingia mtu aliye ambaye ni Mkristo ama ni Waislamu peke yake?
Sasa kuingia, kuja kuuliza, kutembea, mtu wa aina yote anaingia, lakini kuja kuswali, wanaswali Waislamu kwa sababu hao ndo washakubali kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kushika nguzo za Uislamu. Nguzo ya pili katika Uislamu ni kuswali. Unanielewa? Na nguzo ya kwanza ni kuamini kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na kuamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Kwa hivyo ukishika hiyo ya kwanza ndo unasilimu. Ya pili unaanza kusali. Na kuna nguzo zingine, sababu Uislamu umesimamishwa katika nguzo ngapi?
Tano.
Nimekuambia ya kwanza kuamini kwamba hapana nani,
Hapana Mungu mwingine isipokuwa yeye.
na waamini mtume wake nani, anayeitwa nani, sallallahu alaihi wasallam, yani rehma na amani ziwe juu yake.
Muhammad.
Pili unafanya nini? Unaswali.
Una swali.
Ya tatu unatoa zaka. Ndio M-Pesa imeingia au
Ah, ni simu inapigwa.
huyo achana naye kwanza, utampigia baadaye.
Sawa.
Nguzo ya tatu ya Uislamu ni kutoa zaka. Kanisani mnatoa zaka nyinyi?
Tunatoa
Mnampatia nani?
pasta.
Alafu kwa mfano umempatia noti ya 1000, unaweza kumdai change.
Unaweza?
Kuna mwingine nilisikia akiuliza unamdai Mungu. Haya. Kwa hivyo hizo ni nguzo ngapi tumeongea?
Tatu.
Ya nne ni kufunga saumu. Ya tano ni kwenda kuhiji ama kutembea katika mji wa Maka, katika ile nyumba kongwe inaitwa Al-Kaaba. So umenielewa hapo eh?
Nimekuelewa.
So wewe ukija msikitini unakuja kutembea na kusalimia Waislamu na kujifunza Uislamu. Lakini kusali wewe huwezi kusali kwa sababu hujakuwa Muislamu.
Ndio hivyo.
Labda uende kwa kina Rashidi na kina Musa mkaimbe imbe huko.
Unajua kuimba sana eh?
Nyimbo za church.
Na kurukaruka. Sawa. Kwa hivyo kama hakuna swali lingine, nafurahi mmekubali wito kuja kutembea msikitini. Kwa hivyo tunaweza kutoka, si sawa? Asanteni sana.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر.